Shalom. Haleluya, hale glory. Amani yangu iwe juu yenu. Nataka kufunza kuhusu manabii, kama vile manabii hawa, hiki kikundi cha manabii kitawaua sana watu wengi Jehanamu. Kikundi ambacho nitagusia. Kwa hiyo ninakufunza we mwenyewe, tumia haya mafunzo kujua kwamba unafunzwa nini na inaweza kukusaidia nini. Haleluya. Mesa Priscilla Aida. Kwa hiyo mwana wa Adamu wa Ibrania akasema ya kwamba, Yeshua akasema ya kwamba msiponiamini mimi mtaangamia. Mimi ndimi kweli, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu. Ina maana kulikuwa na manabii wengi, kulikuwa na watumishi wengi nyakati zake. Ndio maana alipingwa na Mafarisayo walikuwa watumishi wa kidini wasioelewa maandiko. Ndio maana walipinga injili aliyoileta, kwa maana alileta kitu kipya katikati ya watu wanaosema wameokoka lakini wameokoka vibaya. Kumbuka, Mungu hafurahii wakati mwanadamu anaokoka vibaya, bali anafurahia upate rekerebosi kama sia la aila lila laisa la la ila lisa masia. Kila ayaaminie maneno ya kinywa changu ataingia Yerusalemu. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mataifa yoyote atakayeurithi ufalme wa mbinguni pasipo kwa njia yangu. Maana katika ufalme wa mbingu ya pili mimi ndimi mtawala. Kumbuka, Mungu katika mbingu ya tatu ana umbile tofauti na Mungu katika mbingu ya pili. Yaani Mungu katika mbingu ya tatu ni roho ya roho. Mungu katika mbingu ya pili ni roho. Na Biblia inawaambia kwamba Mungu ni roho, kwa kuwa Mungu wenu atakayekaa pamoja nanyi ni roho, naye ni nani? Ni mwana wa Adamu. Haleluya! Maana mwana wa Adamu ni mwili wa Baba. Mwili wako wewe uliokoka vizuri ni hekalu la Kristo. Ndio maana unasikia mwili wenu ni hekalu la Kristo, ni hekalu la mwana wa Adamu. Yaani mwana wa Adamu roho yake yakaa ndani yenu, lakini mwana wa Adamu roho wa Baba ndiye akae ndani yao. Ndio maana ukijazwa na Roho Mtakatifu huwa unageuka na unakuwa mtakatifu, si ndio? Na ndio hivyo sasa. Na ukijawa na roho ya Kristo huwa unageuka na unakuwa Kristo. Yes, salala ile drise. Ndio maana mwana wa Adamu alipojawa na roho ya Baba akageuka na kuwa Baba. Ndio maana akawaambia Mafarisayo muda mwingi aliwaambia mimi ni mwana wa Mungu. Tena mnasikia akisema kabla Ibrahimu nalikuwepo, mimi ni niko ambaye niko. Yaani ina maana kwamba kimwingiacho mtu humgeuza na kuwa hicho kitu. Ndio maana roho wa Eliya alipokaa ndani ya Yohana Mbatizaji alimgeuza Yohana akawa ni Eliya. Ndio maana mwana wa Adamu anawaambia huyo ndiye Eliya, mkitaka na msadiki. Apewe sifa Yeshua. Nataka kugusia manabii wa uongo na miujiza inayotendeka tendeka hii. Maana miujiza imekuwa chambo moja kubwa sana cha kuwanasa watakatifu na kuwatupa jehanamu. Hale Mesaya. Nasoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 17. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. Torati au manabii ndio agano la kale. Sasa anawaambia kwa njia nyingine, msidhani nalikuja kutangua maandiko, nalikuja kuyaharibu ama kuyabadilisha maandiko. La, si kuja kutangua bali kutimiliza. Kutimiliza ina maana ya kitu ambacho hakijatimia, ina maana hakikupi matokeo sahihi. Yaani hii injili mnayohubiriwa chini ya neema ya Yesu haikupeleki mbinguni. Maana matokeo ya injili ilikuwa ni moja tu, ya kwamba imtengeneze mwanadamu mtakatifu anayeishi maisha matakatifu aelekee Yerusalemu. Lengo la pili la injili ilikuwa ni kukuandaa, ni kukufinyanga, kukutoa katika dhambi. Kumbuka dhambi ni vifungo. Ndio maana mwana wa Adamu akasema ya kwamba nanyi mkiijua kweli, kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Kweli ni nini? Ni neno la Mungu. Nanyi mkilijua neno la Mungu vizuri, mfumbuke akili, ufahamu na macho, mtaujua ukweli kuhusu chanzo cha mwanadamu duniani, unavyopaswa kuishi, unavyopaswa kushirikiana na wenzako na unavyopaswa kuishi maisha ya kiungu, hiyo yatakufungua fahamu zako na utaona wepesi katika maisha. Maana nyingine ya mkiijua kweli itawaweka huru kweli kweli. Kweli ni neno. Neno ni nani? Neno ni mwana wa Adam. Mkijua tu kwamba huyu ni mwana wa Adam na mkayaamini maneno yake, yatawaweka huru. Haleluya. Ho salavandrese kalamadrese. Kwa hiyo mimi sikukuja kutangua Biblia kwa mataifa. Nimeona watu wengi wana comment. Ah, wewe umekuja kupinga, unapinga maandiko kwa sababu nimefunza Yehova sio Mungu. Simjiulize hii mafunzo yangu, na natumia Biblia yenyewe, lakini mafunzo yangu yanakaa sasa nani? Kama kweli wewe unajua Biblia, mbona hukujua Yehova sio jina la Mungu wa mbinguni, ni jina la malaika? Kwa sababu umepungukiwa na hekima ambayo ni Roho Mtakatifu. Hakuna ambaye ana Roho Mtakatifu ananipinga. Ni upumbavu tu wa hawa wengine. Lakini mtu aliyeokoka sawa sawa, hata akitaka kupinga atazimwa. Ataambiwa huyu ni mwana wa aliye juu. Huyu na mimi hakuna tofauti. Hey, salamandre wasika. Mataifa mna neema na kibali cha kuukanyaga mji wa Yerusalemu. Usitazame kwa magari, majumba na nini. Mtazamie Mungu tu. Haleluya. Utaishi kwa amani, utaishi kwa furaha na kwa neema. Kwa hiyo sikukuja kutangua. Sasa nilitangua nini? Kukufunza kuhusu ubatizo wa maji mengi ni dhambi, nilikosea. Si nilifunza maandiko? Nilisoma Yohana 3:11. Nikatafsiri kutumia maandiko nyingine. Waefeso 5:25. Haleluya. Na maandiko kadha wa kadha nikatafsiri. Nikafunza kwenda mbinguni lazima ujawe na Roho Mtakatifu. Ukijua dalili ni kwamba utanena kwa lugha. Kama uneni hujajawa. Lakini kuna level zingine ambazo ukianza kuelewa mahubiri yangu sana, jua yupo. Maana akili ya duniani haielewi ninachokihubiri. Kwa sababu mmeona nikihubiri nini ambacho kinafanana na Yesu. Ni nini? Huyu Yesu huyu wa makanisani wa mataifa huyu. Ndio maana mnaishia jehanamu tu, mnamwagika, mnamwagika. Nimekuja kuwaokoeni, lakini ninyi hamuoni. Mnanichukulia adui, mnaniita mbwa mwitu. Lakini ashukuriwe Baba, maana siku hiyo utanishuhudia uliyeniita mbwa mwitu, nikiwapa taji ya dhahabu ya uzima waliotii mafundisho yangu. Ndipo utafanyika aibu na kitabu chako umesoma Wagalatia 5:5, ndo utafanyika aibu ukiambiwa ondoka nenda jehanamu, na hiyo maandiko yako ya kijinga akilini. Hii Biblia hata mganga akisoma utasikia mahali penye mganga anatumia Biblia kujihalalisha uganga wake. Watu wanaita mizimu, atasema kwamba kuna nyakati sijui nabii upi, sijui kuna nyakati mzimu wa Samueli uliitwa ukazungumza. Kwa hiyo akiita mizimu iko tu. Biblia hii hata ukienda kwenye nia mbaya utapata shetani atachukulia advantage. Sasa kwa nini nawahatarisha na mafundisho ambayo yamejaa mitandaoni? Kwanza ukitaka kumjua nabii ni wa uongo, hizi miujiza, kuuza maji, kuuza vitambaa, kuuza mafuta ya upako, kuuza nini, hizi vitu vyote mnavyoviona hivi sio vya Mungu. Sio vya Mungu kabisa. Ama uone nabii anafanya miujiza ya ajabu, hakuna Mungu hapo. Shida ni kwamba wanadamu nyakati hizi za mwisho, kanisa linayumbishwa hivi, linachungwa. Sasa upepeto wanapepeta ngano na magugu kando. Likichungwa hivi, maisha yanakazwa na Mungu wa mbinguni. Yakikazwa na Mungu wa mbinguni, mnaanza kukimbilia manabii wa uongo, miujiza. Atamke tu baraka kidogo, atamke tu hivyo, ndo mnapotea. Yamkini hata wateule watatumbukia kuzimu. Ni huzuni mkubwa. Mtu atasema kwamba Biblia walitumia maji kuponya, walivunja madhabahu. Hakuna. Amesema nimekuja kutimiliza agano la kale. Ilikuwa nimekuja kutimiliza agano la kale ambalo ilikuwa manabii na Torati, na amekuja kutimiliza. Ina maana amekuja kutoa kitu sahihi sana kuliko hicho. Haleluya. Waangalie tu Kukitokea agano jipya, ina maana kulikuweko na agano la kale, lakini Mungu akaama kutoka kwa agano la kale akaenda kwa agano jipya. Haleluya! Ndio maana anawaambia nimekuja kutimiliza, kutimiliza. Yaani kama unashikilia bado lile agano ya kwamba vitambaa, mafuta ya upako, sijui Elia alitumia maji, sijui hiyo maji ilikuwa ni kwamba sasa hivi agano la kale Mungu alitumia mazingira kuwaponya watu, lakini kwa agano jipya alitumia neno lake, yaani alitumia Roho Mtakatifu wa mwana wa Adamu, alitumia roho ya mwana wa Adamu kuwaponya watu. Roho ya mwana wa Adamu ni nini? Niliwaambia kwamba ninyi mtajawa na roho wa Kristo, wa Kristo. Roho wa mwana wa Mungu ndiye atawajaa, lakini mwana wa Mungu amejawa na Baba. Ndio maana nikisema mimi ni Baba katika mwili sijakosea, na ukisema mimi ni Kristo katika mwili hujakosea. Ndio maana ujasiri wangu lazima uwe juu yako. Mola Christ Masi, lazima uwe na nguvu nilizo nazo, maana mimi nakaa ndani yako. Jijue vizuri, usidanganyike na miujiza. Mungu anaweza akatenda miujiza ya ajabu. Mungu anaweza akaumba mtu, lakini miujiza inafanyika na lengo. Na washauri msiwe mkipenda miujiza miujiza. Kama una shida, mimi niliwaambia Mungu ni tofauti na hawa. Ukija umesuka nywele, nitakuangalia kwanza roho yako. Nikiona upo tayari kutubu, nitakuponya, chochote unachotaka nitakitenda. Lakini nikikuangalia nione umefuata muujiza, nitafanya maagano na wewe. Nitakwambia ninakuponya na uniahidi kuanzia leo unaenda kuokoka sahihi. Usipookoka, ninayoyaondoa kwako yatarudi. Hivyo ndio nipo. Freemason walikopi tu Mungu. Freemason, ukiingia Freemason lazima uwe una mikataba hiyo, lazima ikunasa. Hapa ndo hivi. Freemason mkiona ndani ya manabii wanatenda miujiza, anakuponya na anachukua roho yako. Anakuponya, anaichukua roho yako jehanamu. Hivyo na anaponya tu miili. Mnajua Mungu hawezi akaja kwako akakufanya kilema. Ni ibilisi. Kwa hiyo ibilisi huyu nabii anakuja tu anamwambia muachane, huyo ibilisi anatoka na unaonekana umepona na roho yako inawekwa jehanamu. Ndio maana Mungu akiponya anaponya roho na mwili. Haleluya. Ndio hivyo ilivyo. Yaani Agano Jipya, Roho Mtakatifu ndiye anatenda miujiza. Sio mafuta, sio maji, sio vitambaa, sio nini. Ni Roho Mtakatifu anaponya viwete, vipofu na viziwi. Ndio mnaona akina Petro hawakutumia mafuta, hawakutumia chochote, lakini walikuwa wanasema katika jina la Yeshua wa Nazareth, inuka, na mtu anainuka. Yaani maneno ndio Roho Mtakatifu. Hayo maneno matakatifu ndani ya kinywa chao. Maana waliambiwa nimewapa mamlaka juu ya pepo, juu ya magonjwa na juu ya wafu muwafufue. Wafu ni wawili, kuna wa mwilini na wa kiroho. Yaani maana muwahubirieni watu wakiokoka wakijawa na Roho Mtakatifu, na pia muwafufue watu waliouawa kimwili na mapepo. Hey Masi Godralila. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anapaswa kuwa anatenda miujiza ndani ya kanisa sasa hivi. Haleluya. Sio mafuta ya upako, sio maji nini na vitambaa. Hizo vitu ni roho. Biblia hii ni roho wa Mungu aliyefanyika maandiko, aliyefanyika kitabu, akaanza kuishi katikati ya wanadamu. Na pia vitambaa hivyo na maji na mafuta ya upako na hivyo vitu vyote ni roho wa shetani aliyefanyika vitu vya mwilini akaanza kuishi ndani ya kanisa. Kwa hiyo ukimwendea mtu akupe kitambaa ama akuuzie, hata akupe bure ama akuuzie ama nini, ina maana unaendea shetani kwa suluhisho. Na lazima yule ambaye amtegemeaye, ukimtegemea mtu lazima utaishia kwa huyo mtu.
Kwa hiyo ategemea hivyo vyote lazima ataishia kuzimu. Kwa hiyo jiadharini nyakati za mwisho. Shetani ameingia kanisani mfano wa usaidizi. Shetani ameingia katikati ya watakatifu akiwa amevaa, amejigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Yaani anaonekana anawasaidia sana. Ndio mtaona manabii wa uongo muda mwingi wanasaidia sijui watoto kusoma, wanasaidia lakini vitu vya dunia tu. Jitenge nao. Ukitaka kuokoka lazima utaenda kinyume na dunia. Yaani dunia ikienda magharibi, wewe utaenda mashariki, utajua umeokoka vizuri. Lakini ukiona inaenda magharibi, wewe unaenda magharibi, hujaokoka. Ni mchezo tu unaofanya. Kwa hiyo uponyaji wowote unaotokeza na mambo hivi vitu. Ndio maana manabii wa uongo hawawezi wakasema na kuamuru pona na mtu akapona. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wao ni false image. False image. Yaani ina maana kwamba wao ni fake. Yaani inuka wewe kiwete. Hawawezi kumwambia kiwete akainuka, manabii wa uongo. Unasikia mtu nilipaka maji, nilifanya nini, lakini hawawezi kumuinua kiwete. Kwenda tu one to one. Kwa sababu hawana uhakika. Kuna yule kiwete aliyefanywa kiwete na Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo huo wanaogopa kwenda face to face na kiwete akamuinua, kwa sababu anaweza kuta kwamba huyu kiwete alifanywa na Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu na anashindwa kuamka. Kwa hiyo anafanyika aibu. Ndio maana wanasema mkapone. Akina War, they are just the devil's vessels. Ukiangalia manabii ambao wanatenda, Awor anaweza chukua soda na akakuponya kutumia. Nabii wa ukweli anaponya kutumia maneno. Haleluya. Anaponya kutumia haya. Naamuru kansa iondoke na inaondoka. Kwa sababu haya maneno ndio Mungu anayemponya mtu. Kwa hiyo mnapaswa kuishi kadiri na torati iliyokuja. Ni kama tu umeshasoma kidato cha kwanza ukafanya mtihani wa kwenda kidato cha pili. Si inafaa ukifika kidato cha pili uanze kuconcentrate na uanze kufikiria kama kidato cha pili na kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa kidato cha pili. Lakini umetoka kidato cha kwanza na unajiandaa kwa ajili ya mtihani wa kidato cha kwanza. Ina maana wewe na tayari upo kwenye kidato cha pili, lakini you are still revising, unajiandaa kwa ajili ya end term ya form 1 na uko form 2. Hivyo ndio venye ninyi wa Kristo mpo. Mmepewa mwana wa Mungu lakini bado mnashikilia cha zamani. Shetani alijua, the devil is always a liar. Shetani alijua kwamba akikujia kwa uongo utamjua. Na tunajua kila mtu kwa akili zake timamu anaogopa Jehanamu, hataki kwenda Jehanamu. Kwa hiyo shetani alichofanya, aliingia kanisani na akagwamilia lile agano la kale. Yaani Mungu ameshahama hapa, yupo hapa, lakini shetani anagwamilia hapa. Na anaanza kudhibitisha hapa kwa miujiza ya uongo hapa. Hapa. Kumbuka, ukiona muujiza umetendeka kwa mtu ambaye ni mwenye dhambi na hana nia ya kuokoka, sio Mungu. Ndio maana wale ambao waliponywa walimwendea, kumwendea ndio kuokoka. Walimwendea wakasema, Bwana, kama wataka waweza kunitakasa. Akasema nataka, takasika. Hakuendea mtu, watu walimjia. Ukitoka ukimwendea mwana wa Mungu, mwana wa Mungu ni nani? Ni Biblia. Umetoka umemwendea, ina maana umeuendea uokovu wako. Kwa hiyo unapona. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ukitaka kupata uponyaji na neema ya Mungu, upate kupona kansa, kupona ukimwi, kupona kisukari, ukiwa kiwete upate kupona, kipofu ufumbuke macho, kiziwi, uwe na moyo wa uokovu, uwe tayari kuokoka. Nani kwa Biblia ambaye hakuwa tayari kuokoka na akaponywa? Haleluya.
Hata yule kipofu aliulizwa tu, je, wamwamini mwana wa Mungu? Akasema, ako wapi ni muamini? Kwa maana alikuwa tayari kuokoka na akapata miujiza. Kwa hiyo watu wengi hampati miujiza ya Mungu kwa sababu hampo tayari kuokoka. Mungu hamsaidii mwenye dhambi. Hiyo ndio ukweli na ndio msimamo wa Mungu. Afadhali wote wapotee, lakini asimsaidie mwenye dhambi. Mungu ni mwenye masharti makubwa. Kwa hiyo Kristo anakuja katikati yenu ili kuleta agano jipya, yaani kuwapa ninyi na Mungu agano. Ndio maana yule Kristo alikuja akafanyika mwili wa agano, nami nimekuja kulihuisha lile agano jipya alilolihubiri Yeshua wa Waibrania katikati ya mataifa. Ndio maana naeleza Biblia tofauti ili mpate kuelewa Biblia. Hata akina Petro hawakuelewa Biblia jinsi ambavyo na tafsiri hivi, kwa sababu walikuwa wanadamu na neema yao ilikuwa ile. Lakini hii neema ambayo nimeileta katikati yenu ni ili kumbuka, uamsho na mavuno hayatendwi na mwanadamu, bali yanatendwa na Mungu ndani ya mwanadamu. Na mavuno yanaanzishwa na Mungu, kisha wanadamu wanaendelesha. Yaani kabla uvune shamba la mtu, lazima huyo mtu akue hapo aangalie kazi, kisha mnaanza kazi. Na ndo ilivyo. Nimekuja kuangalia wanadamu kama wamekomaa, wapo sawa kwa ajili ya unyakuo, na niwaandae vizuri vizuri, niwaandae vizuri nitoweke. Na kisha unyakuo unatokea ghafla. Na sitahubiri muda mrefu, sio muda mrefu, ni muda mfupi tu, kisha naondoka. Kwa hiyo kuwa tayari kumsikiliza Mungu, usisikilize wanadamu. Mwanadamu atakupotosha. Utasikia huyu anahubiri hiki leo, huyu hiki leo. Watumishi hata mnaodhani ni wa ukweli, ni wa uongo. Ni wa uongo. Ukiona mtu ya kwamba leo amekuhubiria hiki, leo umemuelewa, kesho hujamuelewa, ina maana mbili. Maana ya kwanza, jana sio Mungu alihubiri, leo Mungu amehubiri. Ukiona tu mtumishi hata mwenye anahubiri ukweli, leo umemuelewa, kesho hujamuelewa. Na wewe ukijiangalia mwenyewe ndani yako, unaona uko na kiu ya Mungu. Uko na kiu ya Mungu. Jua ya kwamba jana sio Mungu aliongea, leo Mungu ndiye ameongea. Yaani jua huyu mtu anaendeshwa na vitu viwili, sio kimoja. Na tunajua kama Mungu hajaendesha mtu, ni shetani amemwendesha. Ukiona tu jana alikufunza kitu ukaelewa, leo amekufunza hujaelewa, unajua kwamba jana ni kwa sababu wewe unamtafuta Mungu. Jana Mungu ndiye aliongea nikaelewa, leo sio Mungu sijaelewa. Kwa hiyo huyu mtu atanipoteza. Maana ukikimbiza ndege wawili utakosa wote. Mtu aliye na kiu ya Mungu huwa anafumbuka ufahamu wa kiungu. Kwa hiyo ukiongea kitu nje ya Mungu hatakuelewa, lakini ukiongea kikiwa ndani ya Mungu atakipata, hata kikiwa kigumu, kwa sababu anataka hicho. Lakini ukiona huelewi, ina maana unajaribu kuchafua hiyo ufahamu, hiyo kufumbuka. Maana mtu akisema nataka kuokoka huwa anafumbuka hiyo maneno. Ndio maana ukiokoka lazima ukuwe mtu wa kukiri maneno. Na wafunzeni wanangu, muwe watu wa kukiri. Tamka maneno kabisa juu yako. Mimi hakika sitaenda jehanamu, mimi nitaishia mbinguni. Hakika namwamini Mungu wangu atanifikisha ninakokwenda. Najua siku moja nitajawa na Roho Mtakatifu, nami nitanena kwa lugha. Hata ukienda kupiga magoti unataka kuomba, wakati mwingine usiombe, tamka tu hayo maneno. Tamka tu kwamba mimi kuna siku Mungu atanifanikisha na nitakuwa mmoja kati ya watakatifu, kati ya wanadamu walioishi utakatifu mzuri sana duniani. Mimi kuna siku Mungu ataiondoa chuki ndani ya moyo wangu, na Bwana nisaidie itoke. Mimi kuna siku Mungu atabadilisha jinsi ya kuvaa kwangu, nitaanza kuvaa kwa kujisitiri na kumpendeza Mungu. E Bwana uniwezeshe.
Kuna siku Yeshua atabadilisha akili yangu na ufahamu wangu, nami nitapata amani, nami nitaenda kuishi na yeye paradiso milele yote. E Bwana nisaidie. Yaani hiyo kutamka, hiyo ni roho inajiumba kwako. Lakini more so ni kwa watu waliojawa na Roho Mtakatifu. Ukiokoka, jambo la kwanza, achana na mambo mengine. Usianze kutamka tamka, unatamka dhambi. Lazima ujawe. Na unatubu unaomba, unatubu unaomba. Yaani unatubu na unasoma neno, unatubu unasoma neno, unatubu unasoma neno. Utajawa. Ukishajawa utaanza kutamka. Ndio maana kuna wakati watu ambao mmejawa, nataka mfike viwango hivi. Usipofika hivi, wewe uko na kuyumbayumba. Unaweza kuwa umekaa na una lise bresai la light. Yaani Roho Mtakatifu anatamka jambo ambalo linafaa kutokea kwako. Kama lise brai la la lesa. Ina maana ya kwamba utakatifu na iwe nguvu yako, na utakatifu na uwe amri yako. Ametamka ili kifanya nini? Kitokee. Kwa hiyo ni hivyo, manabii wa uongo wanapoambia tamka mali, tamka majumba, kwa sababu wanajua umejawa na roho chafu. Kwa hiyo hiyo roho chafu ikitamka na inatokea, na inatokea vya duniani. Kumbuka huu ni ufalme wa shetani. Ndio maana mwanadamu akasema nimepewa ufunguo wa kuzimu na wa uzima. Kuzimu hakumaanisha kwamba kuzimu yani ni duniani. Ndio maana hapa duniani ukiomba sana, ukiomba sana, si utaona roho wa Kristo anakuingia na unaanza kunena kwa lugha. Ni kwa sababu amepewa ufunguo wa kuingia duniani na kurudi tena katika ufalme. Dunia ndio kuzimu. Haleluya. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Ukiambiwa tamka mali, tamka gari, tamka mchumba, tamka ndoa, hiyo ni shetani anajaribu kumwiga Mungu, kwa sababu kwa Mungu lazima utamke. Ndugu yangu alikuja akasema kweli kuna wakati wanatingika tu, huwa roho anaweza nijaza na nikatamka Mola glory masiala ai. Yaani anatamka hayo maneno yapate kutokea juu yako. Lakini ukiambiwa tamka mali, tamka mchumba, claim what belongs to you, you don't have anything, you are a stupid. Hauna chochote. Mwenye dhambi hamna siku utakuwa na furaha. Hata wakupe gari, wakupe nini, wakupe nini, hakuna siku ambayo utakuwa na furaha. Hata uende kwenye kanisa la hata watumishi wote wakuwekee mikono, kama una dhambi, kwa sababu dhambi yenyewe ndio mateso, dhambi yenyewe ndio shida. Hata ukuwe na pesa utakuwa na wasiwasi, zitaisha. Hata ukuwe na nini, yani dhambi yenyewe ndio shida kwako. Kwako shida sio kuombewa, shida sio kuhubiriwa, shida ni dhambi. Na utafanyaje ushinde hiyo dhambi? Ni wewe mwenyewe kuamua na moyo wako kwamba utamtumikia Mungu wako. Chagua hivi leo ni nani utakayemtumikia. Haleluya. Vya dunia vina mwisho. Kama kuna mtu ambaye ushawahi kuwa karibu naye akafa, jua kwamba pia wewe kuna siku utakufa. Kuna ukweli mchungu kwa wanadamu, lakini lazima tupate kuukubali. Na lazima tujifunze kushikamana na Mungu, kutembea na Mungu na kumpendeza Mungu. Ukiishi kwa kunisikia mimi, utafunguliwa na utapata kuwa huru, na utaurithi ufalme wa mbinguni. Imeandikwa, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Lazima ukae kwa kupenda neno la Mungu. Na ukipenda utaona ukitafakari na ukifumbuka. Haleluya. Haijalishi umeokoka miaka mingapi. Haijalishi. Neema ni ile ile tu. Kama huna Roho Mtakatifu huingii mbinguni. Jambo jingine ni watu wanahangaika mafuriko. Yatazidi. Yatazidi sana. Ni kwa sababu nini? Sasa ghadhabu imefikia mataifa. Nami nimekuja na upanga kumkata mbuzi na kondoo. Kondoo huku, mbuzi huku. Ni hivyo tu.
Usipokubali kutubu, ukaungama makosa yako na ukarekebisha njia zako, basi kuwa na uhakika kama ulivyokuwa na uhakika kwamba nilizaliwa toka tumboni mwa mama yangu, kuwa na uhakika wa kutupwa jehanamu. Mnasema napinga maandiko ili hali nayatumia. Nikikwambia kuna mtu alikuja Wagalatia sijui ngapi, sikusoma kwa sababu ni andiko la ni shetani amejaribu kutumia maandiko kunipinga, kutumia mwanadamu. Kwa hiyo Wagalatia, Paulo akasema sijui Yehova. Kwa hiyo usikuja hapa na andiko moja kuniambia ili andiko linasema hivi. Naweza kukusomea maandiko mahali ambapo mganga akilisoma linamtia moyo azidi kwenye uganga, kwenye njia ya kibinadamu. Ukitaka kujua umeelewa Biblia vizuri, Biblia inatafsirika kutumia Biblia yenyewe. Kama Wagalatia itatafsirika kutumia Yohana, kutumia Mathayo, kutumia, yani vinaunganika hivi na vinaumba maana. Lakini ukiona unakuja na moja, umeelewa kiujinga. Akili ya dhambi haiwezi ikaelewa utakatifu. Ndio maana mtu ambaye anaishi maisha ya dhambi hutawahi elewa mafundisho hapa. Ina maana gani unaenda kanisani na utatupwa kuzimu? Ina maana gani? Haleluya. Bali nimekuja kuitimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha, bado anashikilia kwamba amri hii Biblia sijaivunja hata moja, hata moja, bali nimeifundisha kwa njia sahihi. Mnabatizaje kwa maji mengi wakati ambao umepewa ubatizo sahihi? Yaani kama wewe uko kidato cha 4, uko chuo kikuu na unaenda kusoma vitabu vya shule ya sekondari, hivi utakuwa na akili? Hauwezi. Hivyo ndo ilivyo. Mna ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, mtaendaje kubatizwa kwa maji mengi? Mmepewa ishara ya mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha za malaika. Mtajazwaje mnyamaze? Biblia inamuita Roho Mtakatifu ni moto, na inamuita Mungu ni moto ulao. Roho Mtakatifu ni moto. Kwa hiyo siku ya Pentekoste, nenda kasome Matendo ya Mitume 2 kuanzia penyewe. Siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu anaitwa moto ukawakalia. Moto huwa unakuwa na sauti yake. A sound has a sijui sauti ya moto inaitwaje kwa Kizungu, sikumbuki. Lakini moto una sauti yake. A burning fire produces sound. Na hiyo moto unasikia hiyo ya tanuri. Mungu ni mkuu. Si mnasikia Mungu ni mkuu? Kama ni mkuu, na Biblia inasema kwamba Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo Mungu ni moto ulao na Mungu ni mkuu. Kwa hiyo Mungu ni moto, ni tanuri kubwa sana. Kwa hiyo hilo tanuri kubwa sana hilo lina sauti. Hamjaisikia tanuri likiban? So mnasikia sauti iki alafu inalipuka tat tat, hizo rays tat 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 tat. Hiyo tat tat ndo kutabiri. Lakini sauti ya moto hiyo ndo ndimi sasa. Ndio maana Roho Mtakatifu anafananishwa na moto. Kufananishwa na moto ina maana kuna maana kubwa sana ya Roho Mtakatifu afananishwe na moto. Na akifananishwa na moto una sauti. Sasa umejawa na moto gani ambao hautoi sauti? Na hata nyumbani ukipika kutumia kuni, utaona hizo kuni zinatoa sauti ya moto, alafu zinalipuka lipuka. Kulipuka lipuka ndo ndimi. Na hiyo kulipuka inatoka ndani ya moto wenyewe. Kwa hiyo lazima ujawe na moto. Moto nayo ndio kunena kwa lugha. Lazima unene kwa lugha za malaika ndio ujue umejawa na Roho Mtakatifu. Vinginevyo hujajawa. Pengine unasongea, na ukiona unapinga basi ondoka. Kama ningekuwa nabii wa uongo ningewaambia ondoka. Ni kwa sababu sina haja na mwenye dhambi kunisumbua.
Mimi naja na uokovu wa wanadamu, sitaki chochote kwako, nataka uokovu. Haleluya! Kwa kuwa Mungu ni mmoja, mnapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Nimekuja katikati yenu kuambieni maandiko, na msistaajabu nitatafsiri Biblia hii vizuri, na msistaajabu kukitokea agano jipya kwa mataifa na hili likakuwa agano la kale. Kwa maana mimi nawaambia waziwazi kama Isaya 45 inavyosema ya kwamba sikuwaambia waziwazi mahali katika nchi ya giza. Mungu alijua atatokeza na atazungumza waziwazi. Sasa nawafafanulia waziwazi. Ndio maana nendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeyote aaminie na kubatizwa, ina maana akiamini tu hayo maneno yenu atabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, kisha ishara hizi zitamfuata. Marko mlango wa ngapi? Marko mlango wa 15. 15 hapo. 16, 15 ama 15 hapo. Yaani Marko page ya mwisho utapata, na ishara hizi zitafuatana na wote waniaminio. Waniaminio. Yaani ina maana baada ya kubatizwa kwa moto na Roho Mtakatifu utajawa na nini? Na lugha, ishara hizi, na utakuwa na amri hata juu ya pepo. Ukimwambia mtoke na anamtoka, maana Roho Mtakatifu ndiye anatenda miujiza. Hii Roho Mtakatifu ndio maneno yako. Mtoke na anamtoka. Inuka kipofu, fumbua macho kipofu, anafumbua. Hivyo ndio miujiza inafaa kukua, sio ya maji, vitambaa na vitu gani hizo, hapana. Ama wewe uliyepoza, kama ninyi mnaamuru hivi, wewe uliyepoza katika jina la Yeshua na kuamuru inuka, atainuka. Atainuka. Hise prasa Elias. Mimi mwenyewe nikimwamuru, mimi na kuamuru inuka mwanangu, na anainuka. Kama nimwambie kijana inuka, na anainuka. Haleluya. Hatubahatishi vitu vya kijinga. Tunamhubiri Mungu kwa kweli yote bila kuficha. Biblia iko wazi kabisa, kuna agano la kale na jipya. Ukiona kumetokea agano jipya, ina maana Mungu amerekebisha ili la kale akapeana jipya. Sasa ili jipya pia Mungu amerekebisha sana akapeana jipya jingine kwa mataifa. Ndio maana mnasikia mataifa watakuwa na utukufu kuliko Waibrania. Kanisa la mwisho utukufu litatoa wapi? Unajua utukufu ni nini? Ina maana kanisa la mwisho litakuwa na roho. Utukufu ni jina la Roho Mtakatifu. Kanisa la mwisho litakuwa na Roho Mtakatifu sana kuliko la kwanza. Ndio maana kwanza wengine wako wananena, wengine walikuwa wananena. Ndio maana Paulo akasema kuna wale wanaonena, kuna wale ambao hawaneni, wanatabiri. Hakuna kitu kama hicho. Sasa hivi ni kunena. Kama uneni, jua Mungu, mdomo wako ni chafu. Mdomo wako ukiwa tu ni msafi kabisa, si Mungu atautumia kutamka. Ukiona unashindwa, kuna watu wanaomba na jua Mungu anataka kutamka, lakini dhambi, dhambi, dhambi. Anasema Bwana wa majeshi. Hiyo ni akili yake. Asema Bwana wa majeshi. Jua kinywa chako hakiwezi kutamka. Hiyo ni unabii wa akili yako. Ndio maana wengi wanasemaga, wengi ambao wako mitandaoni, Bwana anasema niko mahali hapa, niko mahali hapa. Huyo Mungu gani? Mungu si anakaa ndani yako, atasemaje tena ako hapa? Na anakaa ndani yako. Ni mdomo ni chafu. Ukiona unanena kwa lugha hivyo, jua mdomo ni chafu. Ama unene kwa lugha, hakuna lugha ya neno moja. Ukiona unanena kwamba alama sisi, alama sisi, sai, sai, sisi, sai, sai, sisi, sai, sai, mdomo ni chafu. Pengine unazungumzanga ukahaba, pengine una uchafu katika mdomo, una masengenyo, una wivu, unazungumzia watumishi wenzako, una uchafu wewe. Hola masika. Nao ndo wa Yesu wengi. Ala, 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 glory maya saya saya. Glory maya saya saya. Glory maya saya saya. Ndio hiyo lugha ni ya kweli. Glory hata mimi huwa nainena. Hiyo lugha ukiendelea inaendelea.
Glory maya saya saya kaya maya raya braya saya kaya rama lama saya kaya naya saya maya laya laya dia saya kala maya sia. So unaona inaendelea, lakini utasikia mtu glory maya saya saya, glory maya saya kaya, glory maya saya saya. Huyo sio Mungu. Jua ni Mungu, lakini kuna uchafu, lakini ni Mungu. Alafu yenye imeendelea sana ni si sai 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 sai. Si sai sai sai. Ni si sai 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 si sai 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 lai sai si ri sai sai la yasi masia si sai sai kaya yasi masia na si sai hali sia sai sai kai na si sai si na sai. Unaona inaendelea. Haleluya. Ukiona hapo ni uchafu. Ukiona macho yako hauoni, ukisoma Biblia wewe hauelewi. Na ndio wengi hapa hauelewi, jua ni chafu, ni chafu. Uchafu hauwezi ukaelewa usafi. Masikio yako wewe sikuelewi, unapinga Biblia. Hao ni viziwi wa kiroho, wamepungukiwa na hekima. Njooni kwangu mkapate hekima, imesafishwa kwa dhahabu, nami nitamimina dhahabu ndani yenu, nanyi mtanena kwa lugha za malaika, na siku ya unyakuo mtainuka na kuelekea paradiso, maana mimi ndimi Bwana wa paradiso. Haleluya! Njooni kwangu mpate Roho Mtakatifu mzuri. Mpaka unakopi. Siku nyingine nikaenda kwa studio, nikapata kuna kijana fulani hapa ameokoka, lakini alikuwa anasikiza ndimi ya uongo, sijui alikuwa anajaribu kuikram. Unaweka tu raba shaka. Raba shaka ni mwili, lakini roho ni ri raba shaka. Umesikia? Ri raba shaka inatoka na nguvu. Ri raba shaka. Lakini raba shaka, raba shaka hiyo ni mwili. Usimwamini kila anenaye kwa lugha. Sio lugha zote zinatoka kwa Mungu. Na pia sio lugha zote Mungu ndiye ananena. Kuna wengine ni akili zao. Kwa hiyo sasa malaki la iya masaka la aita ledra ayasi masi ligra mayati asali kala didra saila yasi masi kala aila isa. Maneno hayo maana yake ni kwamba ninyi nyote mfanyike viumbe vipya, kisha safisheni mioyo yenu na miili yenu, nami nitapata kukaa ndani yenu, nami nitapata kuishi ndani yenu, nanyi mtapata kunena lugha ambazo zimetoka katika ufalme wangu. Haleluya. Tena kutafsiri. Yaani tena kitu ambacho kimeharibu watu ambao wanaonekana wanaomba sana, hao ndio Ukweli Ministry na Koskazi, ni mitandao. Mitandao imeharibu wokovu. Na tena mitandao inatumika kuokoa sana. Hata mimi tarajieni ni hubiri sana kutumia mitandao. Lakini ndio inaharibu kila kitu, kamera tu. Imefanya Koskazi. Ukiona mtumishi ameweka title ya uongo kwa mahubiri, ina maana ya kwamba hayo mahubiri si Mungu. Kwa sababu Mungu hajawahi kuwa muongo. Na ukiona kuna uongo mahali si Mungu. Mungu hakosei. Mungu, he is accurate. He is an accurate God. His accuracy is of high standards. He never mess. Mungu hajawahi kudanganya. Mkiona title za Pascal Keshan, mkiona title za Mtume Meshak, mkiona title za Promova TV, hizo vitu naguzia ndio vilikuwa vitu vya Mungu. Ukiona Promova TV, ukiona title za Ukweli Ministry, jua tu ya kwamba Mungu hayupo. Shida tena ni kurekodi. Watu kikosi kazi ya watubu, watu wa watubu hako tu hivi. Unaweza, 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 unaweza. Ako tu hivi na simu. Sasa anaimba kwa simu ili muone. Sasa hapo je, anaimbia Mungu ama anaimbia sisi? Hiyo ndio swali. Acheni, inafaa mtu akiingia kanisani simu zote zinazimwa. Lakini hakuna Roho Mtakatifu atashuka kwenye simu. Huyo ni akili yako. Ati unaangalia simu, ni wa neema, wa neema, wa neema, anajifanya ako serious. Mungu alitoa kuzini, kumbe kinazini. Very stupid Christians. Very stupid and of the low standards. Utakatifu wa chini hauna tofauti na dhambi. Ndio maana mtakatifu wa chini jehanamu. Lazima uwe unakuwa.
Mungu anataka amachua. Kumbuka kanisa la mwisho lilionekana limekomaa. Maandiko kwenye Ufunuo 12 ilisema male child. Male child ina maana yule mwanamke aliyekuwa na mimba alizaa mtu mzima na mandevu. Ina maana alizaa mwanamume. Ushaona mwanamke anazaa mwanamume, hazai mtoto, anazaa mwanamume. Ina maana huyo mwanamke pia sio wa kawaida. Anazaa baba mkubwa, anazaliwa na mwanamke. Ina maana nini? Huyo mwanamke pia ni mkubwa wa ajabu. Pengine huyo mwanamke anatoshana na sijui nieleze nini. Kwa maana mtoto wake sasa ndiye anakaa hiki, ndiye anakaa mwanamume ana mindevu. Maana kanisa la mwisho ni kubwa, ni watu wengi. Na ndo hii hapa ndo imeanza pole pole. Kumbuka nuru huwa haiwaki mara moja. Nuru inawaka pole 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 pole, inafika mahali na inaongezeka. Basi ikimulika, ikifika mwisho na inazima. Na watu wanaenda na inabaki dhiki kuu. Haleluya! Kwa hiyo ni wewe, maana yake ujiandae. Achana na vya dunia, achana na mali, magari na wachumba. Sikatai, mimi hapa kanisani lazima ufanye kazi. Hapa lazima ufanye kazi. Hakuna wito ya ajabu ajabu hapa. Lazima ufanye kazi, uwe makini na kazi yako. Mungu akubariki kwa kazi yako. Lakini kazi yako lazima iendane na Biblia. Ndio maana Mungu haruhusu watu kunitumia tumia hela hapa, hatukusapoti huduma. Hapana. Ukiona mtu anasapoti, jua kwamba ni mtakatifu. Dhambi hairuhusiwi kukanyaga hapa. Kaa na mamilioni yako huko. Hapa ni moyo. Nilifunza sadaka ni tatu. Ya kwanza ni roho yako. Lazima uokoke kwanza. Vitu vingine hapana. Mungu sijui, hakuna kitu kama hiyo. Huko ni kwa manabii wa uongo huko. Huko ni akina Ezekiel, akina nani. Hapa lazima utoe roho yako kama dhabihu ya kuteketezwa iliyo hai. Mtu anasema hivi mtumishi, hivi mtu hivi hivi. Kama unielewi na kufunza, enda huyo Mungu wako unayemuona yupo huyo. Nenda kamuombe sana na usome Biblia sana. Atakukujia na atakurudisha hapa. Hana tofauti. Ni tu wewe ni mnafiki kwake. Unajifanya umeokoka lakini ni mnafiki kwake. Akiulizwa huyu atasema huyu ni mnafiki sana. Rudi huko. Ni kwa sababu mnatenda dhambi ndani ya nyumba zenu mkidhani zimesitirika mbele za Mungu aliye hai, lakini ni wanadamu tu mmewaficha. Mungu anatumika na maisha yako ya siri hayo. Hiyo kujizini ya siri, hiyo hao wanawake wawili wa siri, hiyo kusuka kwa siri, hiyo kuvaa nguo za ajabu kwa siri. Haleluya. Hiyo kujifanyafanya kwa siri ndio Mungu anatumia. Maana mtu ukitaka kujua sura ya mtu vizuri akiwa sirini. Mola serigadi ya masi radai ledari ya saya montarabasika logori bayati masi lei raigodrasi lai sai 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 sai. Sasa ni hivyo, jitieni makini na kuja na somo jingine kuwafunzeni kuhusu nyakati za lakini jueni shetani ametokeza kwenye njia ya miujiza ya uongo. Jua mtu yoyote atendaye miujiza nje na kutamka mamlaka juu ya huyo mtu sio Mungu. Mtu yoyote anaye sijui fanya miujiza achukue matope sijui, sio Mungu. Utasema kwamba Agano Jipya alitumia matope. Wewe ni mwana wa Adam. Alitumia matope, vumbi mahali popote. Alikutana na yeye akatumia vumbi. Alitumia vumbi kwa ashiria ya kwamba havunji torati. Torati pia walitumia maji, walitumia vumbi, walitumia unga. Alitumia vumbi kwa ashiria kwamba pia naye hiyo torati anaipenda na anaitumia. Lakini akina Paulo nani alitumia? Angalieni akina Petro na akina Paulo, mtajua injili ya ukweli ni gani. Mkisha waangalia muokoke kufika viwango vyao, alafu mimi niwachukulie hapo niwapeleke viwango vya juu sana. Maana kanisa la mwisho lazima liwe juu sana kuliko lile la kwanza. Haleluya. Asanteni sana, neema ya Baba iwe juu yenu, nanyi myashike mahubiri yangu.
maana hayo ndiyo yatakayowahukumu. Usisikilize wanadamu. Mimi si mwanadamu, nimekuja kama mwanadamu ili upate kuokolewa. Lakini wengi wamekosa kutambua hekima hii ya kwamba Mungu amefanyika mwili naye ataka kuwakomboa. Mimi ni baba yenu, maana nawazaa katika roho, nami niliko ndiko mtakakokuwa. Ninakwenda, nitaenda nyumbani kwa baba yangu, amekwisha andaa makao, na yule Yeshua Mwibrania amekwisha andaa. Lakini mimi nami ninawafanya enyi mataifa muwe hai katika ufalme, musiende jehanamu, bali nataka mkuwe hai. Jehanamu ni halisi, mbinguni ni halisi, ni matendo yanaamua. Utakufa watu waseme ameenda mbinguni, lakini umetupwa kuzimu. Kumbuka, maneno ya watu hayana faida kwako. Wewe mwenyewe ndo una faida kwako. Jifaidi mwenyewe. Hakuna rafiki awezaye kusimama pamoja nawe kama Mungu, na hakuna mzazi anayeweza kukusaidia kama Mungu, na hakuna ndugu yako anayeweza kuwa mwema sana na mzuri kama ndugu ambaye umempata kwenye njia ya uokovu. Mnaona venye mmeokoka hivi, nitaunda group la WhatsApp. Kama uneni kwa lugha hiyo group, ukiingia lazima uwe na maelezo mazuri, nia yako na nini. Kama uneni kwa lugha, hivyo ndo strictness. Nitakuwa na group ya watakatifu na group ya watu ambao wameanza uokovu. Natenga lazima. Mimi sitaki kufanya kazi ya bure. Uingie hapa uchafue huyu. Group ya wasafi kando, watu wasafi, hao wengine kando. Hivyo ukiokoka na kutoa hapa na kuweka huku, hivyo ndio itakuwa. Kwa sababu huku mafundisho ambayo nitakuwa nayo nawafundishia WhatsApp ni tofauti na mafundisho ya ninyi. Ninyi mnakunywa maziwa, wao wanawapa ugali kwa nyama. Yaani maana wana meno tayari, lakini ninyi hamna meno. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo ukipatana na rafiki ndani ya uokovu ni mzuri sana kuliko rafiki mliozaliwa naye, maana hamna unafiki wote. Ndugu ndani ya uokovu ni mwema sana kuliko ndugu uliyezaliwa naye tumbo moja. Na lazima ujifunze kumtegemea Mungu usiyemuona. Yaani ikuwe ni mimi na nguvu fulani inayonizunguka ambayo siioni, lakini nina uhakika ipo pamoja nami kwa sababu inanena ndani yangu kwa lugha. Nataka mkuwe hivyo, kwa sababu wengi wenu hamtawahi onana na mimi. Nami nitawalinda kwa jina la Baba alilonipa, nitawalinda ningalipo duniani. Usidhani kwamba sijui serikali itaanza kutesa watu wangu. Kama ningalipo nitawalinda wote walio wangu, nitawalinda kwa jina la Baba aliyonipa, na kwa maneno ya kinywa changu nitawafunikeni kama kuku akumbatiao vifaranga. Nitawakumbatieni, hakuna atakayetiwa gerezani wala hakuna chochote. Kama kutiwa gerezani, watawatoa kwa nguvu, kwa amri yangu watatoka. Kwa hiyo ninyi wenyewe mnapaswa tu kuwa na bidii katika utakatifu. Unapaswa kuwa na bidii katika uokovu. Uokovu wako uwe wa thamani kabisa kwenye maisha yako wewe kwanza. Usianze kusimulia mtu mwingine kwamba sijui kama ana nia ya kuokoka basi, kama hana nia achana naye. Maana imeandikwa, mwanadamu sio kwamba wewe na ndugu yako mtaishi mara moja. Mwanadamu ambaye ni wewe utaishi mara moja, baada ya kuishi ni hukumu. Kwa hiyo choose mwenyewe, kaa vizuri na wenzako. Ukiwa mtakatifu utaanza kuona paka unapendeza wanadamu, wanatamani kuwa kama wewe, wanadamu walio na nia ya kiungu. Kwa hiyo shikamana na Mungu, mfurahie Mungu. Sikiliza haya maneno nakupa. Shikamana na Mungu, mfurahie Mungu, kuwa rafiki ya Mungu. Rafiki yangu mimi, ninyi ni rafiki yangu, ndio maana nipo tayari kuuawa Marekani kwa ajili yenu. Hakuna mtu ambaye napenda kama wale ambao wananena kwa lugha. Nimekutana na mwanangu mmoja tu, yeye ndiye amejua upendo wangu. Napenda sana wanangu, napenda sana. Ndio maana nipo tayari kwa chochote, nipo tayari kwa chochote, hata kwa pumzi yangu. Na hakuna kitu nasikia uchungu, ndio maana siwezi nikaombea mtu jambo likakosa kutendeka, maana linaniathiri mimi kuliko yeye. Nasikia uchungu sana. Hata nikisikia mwanangu ni mgonjwa, uchungu kabisa. Ni kama tu mzazi Unaona mwanako akikatwa mguu hapo, utasikia uchungu. Hivyo ndivyo ilivyo. Mimi sio mhubiri wa uongo. Hivyo hapana. Wewe ndio umesema na wewe ndio muongo. Maana hata matendo yako tu kwa comment yanaonyesha tu wewe ni muongo. Sio lazima ucomment. Kama unaona sipendezi, mimi nashindwa. Kama unaona nabii wa uongo, mbona unamtazama? Si anakuharibu. Toka hapa. Wachana na walio tayari kuokoka waokoke. Dhiki kuu iko. Si unaishi, utaiona. Nasi tunaishi, tutaona unyakuo. Maana ni kuchagua tu. Amani yangu iwe juu yenu, mpate kuwa na furaha, mkamilike ndani yangu. Utajuaje umekamilika ndani yangu? Utajawa na Roho Mtakatifu wangu, naye ataishi juu yako, naye atafanya makao ndani yako, naye atakuwa msaidizi wako kwa mambo yote, kazini, nyumbani, kwa familia na kwa kila kitu. Utaona kazi yangu ikitimilika juu yako na juu ya wote walio kwako. Asante sana. Amani yangu iwe juu yenu. Mpende Mungu sana. Mungu ni mmoja, Mungu haonekani, lakini anaonekana kwenye umbile la mwana wa Adamu. Mpende sana. Jua tu popote uendako umezingirwa. Kuwa na imani, hakuna mabaya yatakayokupata. Bora uwe mwaminifu kwa huyo Mungu. Ukikosa kuwa mwaminifu ndo utapatikana na mabaya, lakini ukiwa mwaminifu hakuna mabaya. Asanteni sana, asanteni sana.